Kama ikitokea kwa mfano rubani akajulikana kwamba amezidisha muda wa kazi, yaani ameongeza masaa ya kazi, anaweza kupewa adhabu kali sana. Rubani anapozidisha muda wa kufanya kazi anaweza kupewa adhabu mbaya, kama vile kwa mfano kunyang'anywa leseni yake ya urubani na pengine hata kifungo kabisa. Na kumbuka, tunaposema kunyang'anywa leseni sio sawa na kufukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi, unaweza kufukuzwa kazi kampuni hii, kesho ukaenda kuomba kazi sehemu nyingine. Lakini unapokuwa umenyang'anywa leseni, manake hutoka uweze tena kufanya kazi ya urubani. Kusema kweli, marubani wana sheria kali sana ambazo zinahusu muda wao wa kazi. Kwa kawaida tunafahamu kwamba ukiongeza ama ukizidisha muda wa kufanya kazi, bosi wako anaweza akakupongeza na pengine atakuongezea mshahara na ikibidi anaweza kukupandisha hata cheo. Unaweza kwa mfano ukaanza kulipwa extra time na huko mbele ya safari ukazawadiwa tuzo ya ufanyaji kazi kwa bidii. Kwa marubani ni tofauti kabisa, wao wakizidisha muda wao wa kufanya kazi wanakutana na adhabu kali kama hizo ambazo nimezisema. Lakini swali linakuja ni kwa nini basi wanadhibiti kwa ukali muda wa marubani kufanya kazi? Kwa nini kuwe na udhibiti mkali namna hiyo? Sababu ni moja tu, urubani sio kazi ya kufanya huku ukiwa umechoka. Inahitaji rubani awe na nguvu fresh muda wote anapokuwa kazini. Urubani ni kazi ambayo inahitaji umakini mkubwa sana, akili iwe active muda wote na mwili uwe sawa muda wote. Lakini sasa swali ambalo najua unajiuliza ni kwamba rubani anatakiwa afanye kazi kwa muda gani? Muda wa rubani kufanya kazi umegawanywa kwa siku, mwezi na mwaka. Sio tu rubani, hata msaidizi wake, injinia wa ndege pamoja na wafanyakazi wote, mahesabu yao ya muda wa kufanya kazi kila mmoja yapo. Kwa mfano, kwa siku moja rubani anayeendesha ndege za kibiashara hizi za mizigo na abiria anapaswa kufanya kazi muda usiozidi saa 8 au saa 10 kama yupo na rubani msaidizi. Sasa kuna kiwango cha masaa ya kazi ambacho rubani hatakiwi kuzidisha kwa mwezi na kwa mwaka. Sasa nakupa angalizo, mahesabu ya muda wa rubani kufanya kazi sio mahesabu marahisi hata kidogo. Haya mahesabu yamewekwa kwenye mfumo ambao ni tata sana, ni ngumu sana kuelewa. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaangaliwa. Mfano, majukumu yake huyu rubani anapokuwa kwenye ndege ni yapi? Anafanya kazi kama msaidizi au yale majukumu ya injinia au mfanyakazi wa ndege, wafanyakazi wako wengi. Haya yote hubadilisha muda wa kufanya kazi. Lakini pia wanaangalia, je, rubani anaanzia wapi kuhesabiwa muda wake? Ni tangu anapokanyaga pale uwanja wa ndege au mahesabu yanaanzia kutokea nyumbani? Na kama ni kuanzia uwanja wa ndege, anahesabiwa kuanzia wapi? Ni kuanzia saa ile anapotia sign au anapoanza kufanya au kusema chochote ambacho kinahusiana na kazi. Sasa ikitokea kwa mfano wamepata emergency huko angani, wakalazimika kukaa angani muda mrefu zaidi, au mfano ndege imetekwa ikapelekwa mbali zaidi, au kwa mfano imetokea shida mbaya ambayo inalazimisha safari iongeze hadi muda hata wa siku nzima. Kote huko sheria zimepita na kuweka mahesabu. Ndio maana anasema kwamba haya mahesabu ni magumu, sio rahisi. Lakini bado kumbuka ile kwamba rubani hapaswi kuzidisha masaa 8 au 10 kwa siku haimaanishi kwamba anaruhusiwa kufululiza kuendesha ndege kila siku mfululizo. No, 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 no. Ndio maana mahesabu ya mwezi na mwaka yapo. Na kwa sababu yanaangalia vitu vyote hivyo, hayawi marahisi hata kidogo katika kuelewa. Hayapo tu pale ubaoni kwamba masaa ya mwezi ni haya, masaa ya mwaka ni haya. Yanabadilika badilika sana kutokana na sababu nyingi sana kama ambavyo nimesema. Hata marubani wenyewe na wafanyakazi wengi huwa wanakiri kwamba hawayaelewi na mara nyingi wanakuwa katika kuyauliza uliza wawe wanaeleweshwa. Mahesabu hayo huenda mbali na kutaka muda wa rubani kupumzika kila baada ya kumaliza kazi usiwe chini ya masaa 16, na katika hayo masaa lazima alale muda wa masaa 8. Hii hapa ni Rgs TV na kukumbusha ni chaneli yako pendwa, hakikisha basi unabonyeza neno subscribe tafadhali. Mimi ni Raphael Mtui.